Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapendwa katika Kristo. Ni mara nyingine tena tunakutana hapa. Mimi kwa majina naitwa David John Mbaga. Nimeokoka na mpenda Yesu na ni mtendakazi katika shamba la Bwana hili, kanisa la Upatanisho International Church, kanisa la kinabii lililopo hapa hapa mkoani Arusha, wilaya ya Arusha vijijini. Upatanisho International Church ni huduma ya kinabii kabisa. Ilianza mnamo mwezi wa pili mwaka 2024 chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Glory Mbaga, wakiwepo watumishi wengine kama mchungaji Penina Lazaro. Ni huduma ambayo ni ya kinabii, ni huduma ambayo ilianza mbali sana, ila tunamshukuru Mungu kwa kuwa alitutia nguvu. Safari ilikuwa ni kali, yenye milima na mabonde, yenye vita vikali, lakini bado hatukuacha kushikilia imani yetu. Tunashukuru, tunapenda sana kumshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika, kwa maana huduma hii ilianzia ndani. Roho Mtakatifu akasema na mtumishi wake kwa maono kwamba tutatoka nje, na wakati tulipofika na majira tulitoka, na kwa kuwa Mungu ni wa nyakati na majira pia tulitoka nje. Zaidi sana Mungu alisema na mtumishi wake kwamba tutaweza kujenga hema, na wakati ulipofika tulijenga kwa imani, na hema lenyewe ndio hili, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni huduma ambayo imetoka mbali sana. Tunapenda kumshukuru Mungu sana mpaka hapa tulipofika, na zaidi sana kuna mambo mengi ambayo Mungu anasema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba ipo siku na sisi tutajenga kanisa kubwa, tutaweka na vyombo vya kisasa kabisa. Ni mafunuo ambayo tunaendelea kuyashikilia kwa imani na tunazidi kuyaombea. Huduma hii ni huduma ya kinabii. Huduma hii inapatikana katika mkoa wa Arusha hapa hapa, wilaya ya Arusha DC, Arusha vijijini yani. Ni huduma ya kinabii ambayo ukifika Mungu atasema nawe. Haijalishi umepitia mangapi, ni kwa muda gani, lakini utapofika Mungu atasema nawe, mtu wa Mungu. Nikukaribishe sana kwenye huduma hii ya kinabii. Kwa wale ambao wako mbali, wako mikoani na mnatamani kufika katika huduma hii, huduma iko Arusha. Kama unatokea mkoa wote ule, ukishafika Arusha stendi ya mabasi, utamuuliza konda kwamba akuelekeze stendi ndogo. Pale pale ukiwa stendi ya Arusha pale kwenye mabasi, muulize tu kondakta yote akuelekeze katika stendi ndogo ya daladala inayoitwa stendi ya Kilombero. Stendi ya Kilombero. Baada ya kufika pale stendi ya Kilombero pale utakuta daladala nyingi. Wewe utaulizia tu daladala zinazoenda sehemu inaitwa Nduruma. Kisha ukishaelekezwa ni zile pale utapanda. Utamwambia konda kushushia sehemu inaitwa kituo kinaitwa shule ya msingi Nduruma. Basi baada ya kushuka hapo utaulizia tu huduma ya Upatanisho International Church, au utamwelekeza, utamwomba tu mtu atakuelekeza. Kanisa liko kwa pembeni tu barabara hivi kama mita 30 hivi, ni kanisa la mabati. Au utaulizia kwa jina maarufu kwa mtumishi wa Mungu Mama Recho au Nabii Glory Mbaga. Pale utakuwa utaelekezwa na utakuwa umefika kabisa. Nikukaribisha sana mtu wa Mungu kwenye huduma hii ya kinabii ambayo Roho Mtakatifu yuko tayari kukuhudumia, kusema na maisha yako. Karibu sana mtu wa Mungu, nipende sana kuwakaribisha kwenye huduma hii. Mungu yupo, Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukuhudumia. Pia huduma hii inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, Instagram na Twitter unatupata kwa jina la Upatanisho International Church. Pia unaweza ukatupata katika YouTube channel yetu kwa jina la Upatanisho International Church hivyo hivyo. Unaweza ukaingia kule ukafuatilia vipindi vyetu vya shuhuda, neno la Mungu, unabii na maombezi, kwaya za kanisa zikiimba, vipindi vyote vya kanisa utavipata kule, mtu wa Mungu. Nikusia hata na ulioko mbali. Umbali si tatizo, Roho Mtakatifu anatenda hata kwa wewe ulioko mbali. Ingia katika YouTube channel yetu, ingia katika YouTube channel yetu kule, andika Upatanisho International Church. Pale utaweza kujionea vipindi vyote vya shuhuda, neno la Mungu, unabii na kukombolewa maombi. Karibu sana kwenye huduma ya kinabii. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Imani ndio itakao kuponya. Karibu sana na imani yako. Ukijiamini kwamba naenda pale, siendi tu kanisani, bali naenda Roho Mtakatifu akaseme na maisha yangu. Ni hayo tu. Asanteni sana watu wa Mungu.